Kwa majina naitwa Mheshimiwa Yaredi Jamari, diwani wa kata ya Kizota. Niko na timu yangu ya Friends of Jamari. Tuna safari ya vijana, naondoka na vijana tunakwenda Bagamoyo kwa ajili ya kufanya mapumziko ya weekend. Lakini ruti yetu inaondoka hapa tunakwenda Morogoro. Tutakuwa Morogoro pale, tutakesha pale Morogoro samaki samaki nikiwa na vijana, lakini asubuhi tutaondoka kwenda Bagamoyo. Tutakaa Bagamoyo pale Jumamosi na Jumapili tutakuwa Bagamoyo. Siku ya Jumatatu tutatoka Bagamoyo kuanza kurudi Dodoma. Lakini lengo na madhumuni ya tour yetu ni kwamba nawapeleka vijana kwenda kujifunza. Bagamoyo kuna mambo mengi, kuna utalii na kuna vitu vingine vingi ambavyo vijana wanaweza kwenda kujifunza na wakirudi watakuja kurudisha kwa wenzao. Lakini huu ni mfumo wa Timu Jamari. Timu Jamari na vijana wasiopungua kama 300. Kuna kundi la kwanza tuliondoka mwezi wa tatu, lakini kundi la pili linaondoka leo, lakini kuna kundi lingine litaondoka mwezi wa 10, mwezi wa kwanza kwenda Manyara. Lakini huu ni utaratibu ambao tunataka kuufanya na Mungu akijalia tutakuwa tunafanya kila baada ya miaka 5.
Na pengine wanakizota ambao hivi sasa wanakutazama, unawaambiaje kuhusiana na hichi ambacho unakifanya?
Hii ni mpya, hii ni mpya na hii ni kwenda kuwaonyesha watu kwamba utaratibu wa kumchagua kiongozi anayejifahamu, kiongozi anayefahamu ni nini, ndo starehe yake iko hivyo. Kwamba kiongozi anatambua na kiongozi lazima achukue timu yake, aondoke na vijana wake, waende sehemu wakakae, wabadilishane mawazo, tengeneze branding mpya kichwani. Umeona, lazima mtu aende akaweke kichwa chake kikae vizuri, ajifunze na aone nini kinachoendelea duniani. Bagamoyo ni sehemu ya utalii, watu wanatoka Ulaya, wanatoka wapi, wanakwenda Bagamoyo kujifunza. Lakini na mimi nimechukua vijana wangu wa Kizota, Friends of Jamari, ambao tunaondoka kwenda Bagamoyo kwenda kujifunza nini kinatakiwa kufanyika. Sababu tumefanya kazi kubwa sana toka mwezi wa tatu. Tumefanya mambo makubwa sana. Tumejenga shule ya msingi Kizota, tumejenga gurio la kisasa, tumejenga stendi, tunajenga kituo cha polisi, tunajenga kituo cha afya. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho vijana lazima wakapumzike walau siku 4. Wanakwenda Morogoro kwenda kula bata tu. Yeah.
Na pengine hii imekuwa pengine kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya hivi. Hii idea ulipata wapi ya kufanya hivi?
Na naomba niseme mimi nilijifunza kwa kansela mmoja South Africa. Nilipofika alinipa ile idea, ilikuwa mwaka 2019. Lakini mwaka 2020 nilipoenda kujifunza kwake nikamwambia na ni 2021 na mimi nitafanya kwa vijana. Na bahati nzuri mimi nimeanza nayo. Na Mungu akijalia baada ya miaka mitatu minne mbele nitaifanya kubwa zaidi hapa. Yaani naweza nikawasogeza, kama sio Uganda basi nitawapeleka Kenya, kama sio Kenya nitawapeleka hata Malawi. Yaani hiyo kitu lazima nifanye kwa vijana ambao wananisupport. Na vijana wasiopungua 300 na kitu ambao leo ukiwaita wa bodaboda wa nini kila aina vijana. Ndio maana umeona kundi kubwa la vijana linaondoka na ndio maana wakaleta jina inaitwa Friends of Jamari. Hii ni timu Jamari ambayo iko chini na viongozi wote, na nafikiri baada ya kuongea mimi ataongea mwenyekiti wa timu Jamari, lakini naomba ataongea na katibu wa timu Jamari, wataizungumza timu Jamari ikoje. Na
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fadhili Mtakiawa, ni mwenyekiti wa Team J.
Ndio.
Yes.
Bwana, pengine leo mnasafiri kuelekea Bagamoyo. Pengine nini ambacho kimewafanya mpaka mnaelekea Bagamoyo? Maana inawezekana Bagamoyo pengine mnakwenda kule kwa ajili ya kutalii na kutalii, lakini tunataka tujue kwamba kwa nini Bagamoyo, kwa nini isingekuwa Iringa pengine au Mbeya?
Okay. Hii ni kama tour. Tour ina maana tunaenda kwa njia ya kujifunza, kubadilishana mawazo. Tumechagua kwenda Bagamoyo kwa sababu wengi wa wanatimu hawajai kwenda lile eneo. Ina maana tunaenda kama kutalii, tunaenda ku fresh mind, ina maana na kutengeneza umoja zaidi. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuanza na nafikiri ni ya pili, ya kwanza tulianza Morogoro. Tunaangalia ile miji ambayo kidogo unaweza ukakaa na kujifunza jambo fulani. Kwa hiyo tumechagua Bagamoyo kwa sababu ni mji fulani wa kitalii, ni mji fulani wa kale. Kwa hiyo nafikiri ni sifa mojawapo ambayo imetufanya tuende kule.
Na pengine tour kama hizi ambazo zimekuwa na mchanganyiko wa vijana mbalimbali, pengine ni tour ya aina gani hizi ambazo nyinyi mnapata kitu gani katika ubongo wenu au katika akili yenu ya kawaida?
Nafikiri ni kama nilivyotangulia kusema, tour za design hii kwanza tuko tofauti tofauti. Hii ni timu ambayo huwa ina vijana wengi, lakini mwisho wa siku sasa hivi unaona kuna malika tofauti tofauti. Ina maana hapo kwa kutumia hii kila mmoja ana gain kitu kutoka kwa mwenzie, kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, kila mmoja ana changamoto zake. Lakini tunavyotengeneza timu kwa pamoja, tunakuwa tunaunda kitu kimoja ambacho ni cha msingi zaidi na cha busara. Hivyo kinasaidia kila mwanatimu hata ukomavu wa akili, tafakari, si ndio? Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo kwa umoja wetu yanatokea. Lakini faida mojawapo ni kama hivyo, kuimarisha timu, kubadilishana mawazo, umeona, na kujenga vitu ambavyo vinatusaidia kwenye maisha.
Ndio.
Yes.
Kama mwenyekiti, pengine unawaambiaje vijana wako kwa ujumla wake?
Yaani kama mwenyekiti, mimi ninachosisitiza kwa vijana wangu ni upendo, amani na kujituma zaidi kwenye kazi, kwa sababu hii timu tu sio kwa sababu ya kumsapoti mheshimiwa diwani tu peke yake, ila nda katika wakazi wote wa Kizota. Ina maana wanaitegemea hii timu kwenye mambo mbalimbali, shughuli si ni. Kwa hiyo na sio tu kuwashauri vijana wenzangu, ila napenda kwa yote atakayeniona, atakayenisikia, si ndio? Na washauri kwamba huko popote walipo wajaribu kutengeneza makundi kama haya yenye faida, kwa sababu hili ni kundi ambalo linaonekana sasa lina tija, si ndio, katika jamii tunayoishi. Kata nzima wanatufahamu kwa sababu ya shughuli tunayoifanya.
Hamisi Bakari, katibu wa timu Jamali.
Ndio. Na pengine tueleze watazamaji wanataka kuweza kusikia au kuweza kuona na kujifunza. Pengine mkiwa kama timu Jamali, shughuli zenu kubwa hasa mnapokuwa kwenye timu hii ni zipi?
Kazi ya timu Jamali, shughuli zetu kubwa sisi ni kuunganisha vijana kuwa pamoja, sawa? Tunasaidiana kwenye matatizo, mfano misiba, sherehe, nini, yani vitu vyote. Kwa hiyo tunapokuwa tuna organize, tunaitana wote, tunaenda kufanikisha lile jambo, tunalimaliza. Ndio maana ya Friends of Jamali, kwamba vijana ambao wanafanya kazi kwa pamoja.
Na ilikuwaje katika kuunda vijana wa namna hii wengi tu, takriban vijana 300 bila shaka nimeelezwa na Mheshimiwa Jamali. Ilikuwaje kuwaje mpaka wote mkawa kitu kimoja sasa mkaungana? Ilikuwaje?
Unajua sisi ni vijana, na vijana tunapokaa wengi, tunapoelekezana kwenye vitu vya faida, ambaye anaelewa kwamba faida ya kusaidia mtu kitu fulani ni nini, atakubali kuja kujiunga. Na ndio maana vijana wengi unaona wamekubali. Sasa hivi tunasafiri pamoja, tunaenda Bagamoyo kutulia, japo tukirudi basi maisha yanaendelea.
Pengine kupitia hii ya timu Jamali imepunguza vijana ambao pengine wanatukaba mtaani au wale vijana wa uhalifu kata Kizota.
Inawezekana hii inaweza kuwa imesaidia kupunguza vijana wengi kuwa na shughuli mbovu mbovu, wakakaa wakafanya vitu vya maana kwa kuona kwamba vijana wenzetu wanaenda na watu fulani, kwa hiyo na sisi tukienda huku ina maana vile vitu tutakuwa hatufanyi tena.
Pengine mna mpango labda wa kuanzisha kitu kingine, yani kuwa na kitu kingine ambacho tofauti na hichi ambacho mnakifanya. Ya pengine labda kuwa na kuuza labda kitu fulani au kufanya kitu fulani au kutoa kitu fulani, product fulani. Hii pengine kwenye mikakati yenu kama timu Jamali mnayo?
Ipo. Tutafanya na tutaendelea kufanya. Nadhani Mheshimiwa Diwani alishatuambia kwamba kuna biashara takiwa tufungue kama timu ili tuweze kufanya biashara, tuweze kusaidia vijana ambao wapo kwenye timu Jamali, ili wengine watamani kuona wale vijana wamepata faida kwenye timu Jamali ili wenyewe waweze kujiunga.
Naitwa Livingstone Katabalo, ni katibu wa vijana kata ya Kizota.
Ndio. Pengine katibu, hebu tueleze kwanza wajisikiaje kuelekea Bagamoyo?
Ya, najisikia vizuri sana na ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kunirahisishia kazi. Yaani hizi hamasa anazozileta, tunatoka na vijana, yani sipati shida hata kama kuna shughuli yoyote ile nitakiwa niwaite vijana, wanakuwa wapo tu kwa hamasa hizi anazozileta Mheshimiwa Diwani.
Pengine kwako unaona kitu gani labda pengine umewahi kufanya pengine na waheshimiwa mbalimbali au watu mbalimbali? Kwa Mheshimiwa Jamali unaona kitu gani? Yaani kwako wewe unaona picha gani unaipata?
Aisee, Mheshimiwa Jamali kwanza ni mbunifu. Anabuni vitu vingi sana. Kwanza katubunia mnada saizi vijana wa Kizota saizi ambaye atalalamika hana ajira ni yeye mwenyewe tukaamua. Kuna vizimba pale vijana wote wamepata hapa unavyoona. Vijana wote Kizota wamepata. Kwanza kaangalia vijana wa kwake, kaangalia na vijana wengine hapa Dodoma mjini wamepata maeneo ya kufanyia biashara, na hiyo nayo inatupa hamasa kubwa sana. Hatuachi hivi hivi, yani pale anapopata fursa anatukumbuka na sisi.
Pengine ungepewa nafasi ya kumteua Mheshimiwa Jamali, ungempa pengine nafasi gani, au kama wizara sasa ungempa labda wizara gani kama ungepewa nafasi ya kuteua?
Kama kijana ningempa wizara ya vijana
Wizara ya habari.
wa habari, vijana na michezo. Hiyo hapo angeipata hiyo.
Wewe unahisi angefiti vizuri?
Angefiti vizuri sana, ni kwa sababu vijana hawaachi popote pale. Kama hivi unavyoona tunaenda Bagamoyo, tunaenda kurelax kwa kazi ambazo tumezifanya nyingi tu tunazifanya. Tunamuunga mkono pale anapofanya. Zahanati anajenga, tunamuunga mkono. Madarasa shule ya msingi Kizota kaijenga, imekaibadilisha saizi imekuwa shule ya kisasa ya mfano hapa Dodoma mjini. Ukiangalia shule za msingi yenyewe nayo ni namba moja itakuwepo pale. Na sasa hivi tuna gulio kubwa sana linalofanyika pale pale Kizota. Kuna gulio kubwa sana ni ukiacha lile la Msalato lipo Kizota, na Kizota ni kama unavyoona ni karibu kilomita 2 tu kutoka hapa.
Dodoma mjini kilomita 2 tu. Gulio lipo pale, kwa maana tutapata watu wengi na tutanufaika kweli tukimtumia vizuri, lakini tusipomtumia vizuri hatutonufaika, na vijana wanaitika wito ndo kama unavyoona.
Kama tungepata labda Mheshimiwa Jamali labda pengine wako 10 au 20, tungekuwa wapi pengine kwenye hizi kata za Dodoma mjini ambazo ziko takriban kata 41 kwa mtazamo wako?
Ya, kwanza kabisa ningependa kuwashauri madiwani wengine wa kata nyingine wafanye hii kitu. Hii kitu ni nzuri sana, itakuja itaturahisishia hata tukitaka kufanya mambo, vijana wanakuwepo wengi wanatoka kata mbalimbali. Kwa mfano hapa sisi tupo karibia 60 kwenye hii gari, tunaenda safari, na kata nyingine nao wakiwa 60 na kwingine 60, tukija tukikusanyika ni vijana wengi sana tunakuwepo, na hamasa inakuwepo. Sio ukitaka kitu ndio umuite mtu, hamasa iwepo hata sio.
Anaitwa Edwin Masawe.
Ndio.
Ndio, ndio.
Ni nani katika timu Jamali?
Mi ni kama mwanakamati wa timu Jamali.
Mwanakamati.
Yeah.
Pengine wewe imekupa ugumu kiasi gani kukaa na watu wengi na wana tabia mbalimbali, na kama mwanakamati shughuli yako kubwa ni ipi?
Shughuli yangu ni kuhamasisha vijana kujiunga na timu Jamali kwa sababu ni timu ambayo inawapa vijana akili na nguvu na fikra angavu za kurahisisha maisha yao. Yeah.
Na tangu ulipojiunga na timu Jamali, vitu gani ambavyo umejifunza?
I say. Ni vingi, ni vingi sana, vingi sana.
Kitu kimoja ambacho unaona kwamba nimejifunza kweli baada ya kuingia timu Jamali, kipi ambacho kikubwa sana?
Yaani baada ya kuingia timu Jamali, kitu ambacho nimekipata na ni kikubwa sana kwangu kwamba mimi naweza nikaishi maisha yoyote yale na sempo yoyote ile, na nikapigana na nikawa shupavu kama kijana sehemu yoyote ile brother, hata porini yani naweza nikaishi.
Unaweza ukaishi. Kitu gani ambacho unajifunza kwa Mheshimiwa Jamali mbali na kuingia kwenye timu? Yaani kitu gani ambacho unajifunza na unatamani pia kukiendeleza kwako wewe katika maisha yako ya kawaida?
Kitu ambacho nakipenda sana kwa Jamali, kwanza ni mtu fulani ambaye ana upendo sana, si ndio? Na sehemu yoyote kunapokuwa na upendo, nadhani hakuharibiki jambo, kwa sababu mtasikilizana, mtafanya vitu kwa umoja. Kwa hiyo kikubwa ninachoona kwake na ninatamani kiendelee hata kwenye hii timu, mpaka unaona vijana kama hivi tumekusanyika wengi sana hivi, ni upendo ambao uliopo kati yetu. Kwa hiyo upendo ndo kila kitu. Yeah, amen.
Na vijana wengine ambao pengine wanashindwa, pengine wapo kwenye makundi fulani ambayo pengine sio makundi mazuri, unawaambiaje katika kuhakikisha kwamba nao pia wanajiunga na timu Jamali ili basi nao waweze kutimiza ndoto zao?
Bana, cha kwanza kwanza ni watoe hofu kwamba wasije wakaona timu Jamali ni watu fulani ambao labda ni wakubwa sana. Hapana, ni vijana sisi wa kawaida, vijana wa mtaani, vijana ambao tunafanya shughuli za kawaida. Kwa hiyo tunawaomba waje kwa wingi, kwa sababu vijana kama angalia kama hapa kwanza tuna tour yetu hii, tunaelekea Bagamoyo, tunaenda kula bata, tunaenda kufurahi. Umeona? Kwa hiyo tunawaomba watoke huko waliko waje hapa tuje tufurahi nao kwa pamoja. Nadhani itakuwa poa sana, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza humu ndani, kuna mambo mengi ya kujifunza humu ndani, kuna ajira zinatolewa humu humu ndani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye timu Jamali. Bila shaka wakifanya hivyo wataona mafanikio yake na wataenjoy pia. Hii kula bata brother ni kwa sababu ya shughuli kubwa ambayo tumetoka kuifanya. Ni kama tuseme kama siku 3 au 4 zilizopita tumezindua mnada pale. Nadhani kila mtu alijishuhudia ule mnada mkubwa sana. Kwa Dodoma nadhani inawezekana ikawa unaongoza wenyewe. Si ndio? Pale kuna ajira nyingi zimejitokeza. Kwa hiyo vijana tusikae kizembe.
Naitwa Manka Ndosi, natokea mtaa wa Kizota. Tupo na diwani wetu, tunaelekea katika tua ya Bagamoyo.
Ndio, mnaenda kula bata.
Tunaenda kula bata na diwani wetu.
Umewahi kula bata lakini wakati huo hujajiunga na timu Jamali?
Nimewahi ndio.
Umewahi kula bata Morogoro.
Morogoro.
Lakini ile bata walizungumziaje? Maana inaonekana mmependeza sana ile.
Yaani ile bata ni yani lina vibe vibaya sana. Kwa sababu diwani wetu mwenyewe unamuona ni mtu mwenye nyota yake ya chips mayai.
Anajota?
Ana nyota ya chips mayai.
Inapendwa sana.
Hakuna diwani kama huyu. Dodoma nzima yani.
Hamna. Pengine huyu ukimpa nafasi pengine agombanie ubunge. Unaonaje? Anafiti kwenye ubunge?
Yaani huyu yuko vizuri. Na ni Mavunde mwenyewe anamuelewa. Anamjua.
Anamjua vizuri.
Yaani katika madiwani Dodoma huyu namba 1.
Pengine unajisikiaje unapokuwa kwenye timu Jamali?
Yaani nina amani zote.
Pengine wakina dada ambao sasa hivi wanatutazama bila shaka wanataka kuweza kujiunga na timu Jamali, wanafanyaje?
Yaani hapo nimetoka toilet chako chako, wanahoji wanasema hawa wanaenda kula tua na diwani wao. Yaani wanadiscuss humo ndani, wanasema kwamba wameshatujua kwamba sisi ni nani. Nembo inajulikana, nikifanya hivi inajulikana mimi ni nani.
Hapa nyuma unajua mimi naenda
Kizote ya kisasa, maendeleo daima.
Umeona eh?
Naam.
Amani.
Pengine kitu gani ambacho unaenda kukifanya kule ukifika Bagamoyo?
Tunaenda kula bata, tutaogelea, tutakula, yani maisha mazuri sana yani.
Ndio.
Yani huyu anapita bila kupingwa.
Anapita bila
Si hatutaki kumchagua tena. Sisi tunataka tu awe mbunge, labda aje kwa nani ya ubunge tutamchagua. Lakini kwa udiwani huyu ni hivi.
Anapita bila
Yani hivi mseleleko yani.
Na mtazamaji wa Taarifa.com, ndivyo ambavyo basi msafara huu wa timu Jamali ukielekea Bagamoyo kwa ajili ya kuweza kujifunza masuala mbalimbali. Tumezungumza nao vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la safari zao, na wametuambia kwamba wanakwenda kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo ujasiriamali na fursa mbalimbali ambazo zitakazojitokeza huko maeneo ya Bagamoyo. Mengi yamezungumzwa, mimi sitaki kuzungumza mengi zaidi, lakini zaidi ni kushukuru sana wewe mtazamaji wa Taarifa.com ambaye kimsingi kwa namna moja ama nyingine umeweza kutumia muda wako na kuweza kututazama kupitia channel hii hapa ya Taarifa.com. Bana, tunasema kwamba hatuna la ziada, kikubwa endelea kutufuatilia na watakaporejea tutakwambia kwamba ilikuwaje kuwaje hiyo tour na wamejifunza vitu gani. Endelea kutazama Taarifa.com. Mimi naitwa host wako naitwa Nazaeli Mkude. Endelea kuwa nasi pamoja. Chao. Zela nimeziweka vizuri kweli?